E bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao, najua utakuwa umekutana na hii sura Mia mwenyewe Peace ambaye pia amegoma kabisa kuolewa na Mbongo. Jamani, sisi tutafute hela.
Roja bana, acha uchokozi.
Sema Mia bana, sio wewe, sio kutufanyia hivi.
Ah, jamani, kwanza wananitukana kweli vile wabongo kweli, wanakuwa na wanaume wa kibongo kweli. Yaani wananitukana vile kwa social media.
Sasa wanakutukana si ni mashabiki?
Ah, jamani, jamani, mi hapana. Mi hapana.
Kwa nini hutaki wanaume wa kibongo?
Hawana hela.
Kwa maana hiyo wewe hauko kwenye mahusiano sasa hivi?
Ah, sijui.
Yaani haupo kwenye mahusiano hapo hujui.
Mi sijui mwenyewe. Sijui.
Wewe unahisi hiyo ni sawa? Wewe hujai kudate mbongo maisha yako yote na akakuspoil nini?
Wachache sana, japokuwa wanaume wa kibongo wengi Waswahili.
Wanaume wa kibongo wengi Waswahili.
Of course, hata mtu akikusaidia hata kiasi fulani, akikusaidia sehemu fulani, anaweza kutangaza kwa kila mtu ajue kama ashakusaidia, ashakufanya moja mbili tatu kwako.
Wewe unataka mwanaume wa namna gani? Yaani aje na pesa kiasi gani kwako ndio utakuwa comfortable?
So aje na pesa kiasi gani?
Aje na
Nahitaji mwanaume smart.
hata kama hana hela.
Hapana. Kuhusu hela huko kwingine.
Wewe labda mwanaume hela mwisho kabisa amekuonga kiasi gani?
Mimi nishakupewa hadi milioni 45 na mwanaume.
Milioni 45.
Eh.
Na ulifanya nini?
Niliongezea hela nikanunua kiwanja.
Ulimuomba kwa ajili ya nini?
Sikumwomba, alinipa zawadi.
Alikupa tu zawadi baada kama maana mimi nimekupatia hii pesa hii hapa.
Eh.
Jamani. Ni kwa sababu tu ya rangi au ni?
Kwani wewe unioni Roja au una nini? Rangi, wewe unaiona rangi tu hapa.
Sasa sikiliza mimi nikwambie. Yaani wewe unahisi kwamba kupewa hela hiyo pesa kwa mkupuo pap milioni 45 na yule ambaye pia anakupa labda let's say milioni 2, milioni 1 ili zizidi zaidi ya hiyo. Uone kwamba labda una mtu wewe haupo kwa ajili ya penzi, upo kwa ajili ya maslahi yako binafsi.
Umri ulionao pia unaruhusu kuwa kwa ajili ya maslahi binafsi.
Yaani wewe ni age go au?
Umri uliokuwa nao unaruhusu pia kuwepo na maslahi binafsi. Age go kivipi? I'm 22 years old right now, man.
Bwana bwana wewe huyo.
Yeah.
Wewe unafanya nini mjini sasa hivi? Kwamba bana mimi sasa nipo kama mwanamke mpambanaji ili natafuta riziki.
I'm a content creator, I'm a brand influencer. I was used to work at East Africa 2 years ago. FNL, I was presenter, nimesomea official journalism.
Okay.
Okay.
Na content creator unaingiza kabisa pesa inaingia bana.
Sio sana, huko huko ndo nimeanza kama mwaka jana, lakini mostly na deal na mambo ya fashion, lakini pia nina vitu ambavyo navifanya nje ya kamera vingi sana ambavyo ni very personal, siwezi kuja kuongea. Ambazo ni biashara ambazo za kawaida tu ambazo zinaniingizia mimi.
Sasa uone kwamba ndo una promote biashara zako sasa.
Hapana, si promote, nahitaji biashara yangu aje watu wa kawaida, sio lazima watu wanatumia social media.
Okay.
Je, kama na mtaji wa kufuga kuku, utajuaje? Je, kama nalima huko Korogwe huko.
Wewe huyo. Haina noma bana, pamoja eh?
Pamoja sana.
Wala sasa hela imemtembelea.
Wanuse kuku.
Afu adanganywa.
Wewe ni hambo.
Mimi si mtu hambo, asante bwana, mbarikiwe.
Eh.
Kwa hiyo hii ni ya
Hiyo shaje ya kuogea.
Shower gel. Shower gel ya kuogea.
mnahamasisha kuoga.
Eh.
Sasa hii kama ni ya kuoga angepewa na nyoli sasa.
Haya, hii ni ya nini hii?
Ni body oil.
Eh?
Body oil.
Body oil.
Body oil. Body oil.
Body oil.
Body oil. Hii ni body oil. Oya wanangu, hii body oil. Eh. Hii hapa shampoo.
Shampoo.
Yeah.
Oya watu oya wanaume wenzangu wewe.
Sema Mpemba hii inasaidia.
Eh?
Sema Mpemba hii inasaidia.
Mpemba. Mpemba hii inasaidia. Eh, mambo yetu hii.
Ah, usianze kugawa sasa, unaonyesha.
Yaani ona, wamesema usigawe, ona. Mambo yetu yale.
Mpemba.
Haya, hii hapa ni eh?
White and Essence. White and Essence Serum.
White and Essence Serum. Hii. Nyoli.
Hii ni Rose Double Layer anti aging.
Rose double A.
Eh?
Rose double A.
Rose Double Serum na yenyewe.
Ni
Hebu kaka uvielezee.
Okay. Naomba nifungue hii ili muone kwa nini tunasema kwa nini Rose Double Layer, labda nionyeshe.
Ngoja ifungue ili muone. Liki. Liki. Haya ni mafuta uangalie sawa.
Hii tunaita Rose Double Layer.
Rose Damliki.
Umuone inavyoonekana ndani yake.
Isa kazi yake ni nini? Ndio ile wanajiweka unaga hivi.
Hii ni anti aging kwa mtu mwenye wrinkles, yani unajaribu waone spray ya kwenye ngozi yeah, yeah, kwa ndani, yes.
Ya spray. Yaani kwa ndani.
Utatuambia una feel vipi? Spray tu nyingi, usiogope. Na upande huu wa pili.
Ah, wameniambia mpaka ichuruzike. Jamani, kama kuna vibarango mumpe Kidege. Kidege, hivyo vibarango ndo sehemu pekee hapa. Oh, jivunge. Ayubu, dawa ya wanene haipo. Jamani. Wewe fanya mazoezi tu.
Haya.
Ehe, unajisikiaje?
Tunaomba ushuhuda kwa wewe, tuambie.
Ushuhuda. Kwalu.
Haleluya kanisa. Mimi niko mbele ya madhabahu hii kusema kwamba niko sawa. Ah, jamani, yani ilitakiwa nijisikie tofauti gani? Maana mimi najisikia tofauti kila muda.
Okay. Cha kwanza itakufanya uwe mkavu. Itakufanya uwe mkavu.
Yaani wewe ona shenyenta hivi
Kikawaida binadamu lazima
Ah, ni shenye kinyumbani kabisa magoosho yani.
kikawaida binadamu lazima utokwe na jasho, lakini yenyewe itakufanya uwe mkavu, itapunguza ile kiasi cha jasho litakalotoka kwenye ngozi yako. Lakini pia itazuia harufu kutoka kwenye makwapa. Maana hii deodorant ukishatumia, ukipigwa sana na jua ukaa na jasho, yenyewe deodorant inakutengenezea uchafu, inakuwa na uchafu pembeni. Hii ni mtemo, iko mfumo wa spray, maanake inakauka kwenye mwili na haileti tena harufu kwenye ngozi yako na vitu vingine.
Na inauzwaje?
Kwa hii inauzwa shilingi 5,000.
5,000.
Shilingi 5,000.
Kwalu.
Jamani, inauzwa 5,000 kwalu Kidege,
Inauzwa 5,000.
Inauzwa 5,000.
lakini mimi najisikia sawa kama alivyosema, nasikia vyote alivyosema, najisikia hivyo. Niko hivyo. Sawa? Shukrani.
Na
Nishajipulizia hapa nisipumue.
Ushuhuda mwingine,
Na kwa wale wanaonuka miguu, sawa. Hii inakupa confidence. Yaani unajua kuna ile umevua viatu alafu unabana vidole, unahisi kwamba ukibana vidole harufu haitoki. Kwa hiyo ukitumia hii harufu kuisha. Kwa hiyo mnunue jamani, karibuni.
Wala hajawahi kuvaa viatu.
Haya, huyo ni Nyoli.
Ameoga?
Kwa mfano.
kwa mfano anaanza kutumia hapa, umeona?
Nyoli.
Anaweka na pande zote na upande huu, alafu unazungusha usoni sasa.
Alafu nazungusha.
Ah, sio hivyo Nyori.
Nazungushaje?
Like this.
Yeah, yeah. Umeona eh?
Sio jichoni.
Yeah. Sio jicho.
Like this.
Yes.
Yeah.
Lakini pia tuna kiboko yao ambao jamani hii tuna kiboko inaitwa
Kuna kiboko yao. Kuna kiboko yao hii.
Sio kiboko hiyo sasa.
jamani.
Ah.
So, hii, oh my goodness. Mbona ifunguki?
Inagonga. Hii tusumbua.
Ujue kwa hiyo comedian.
Nisaidie. Nisaidie.
Wewe unakuta.
Oya.
Ah, wakoje?
Sasa ni bure. Ah. Zinauzwa?
Oh, tuombe leo funguliwa.
Nani anakuomba 25,000?
Tumegoma. Tunaomba leo funguliwa. Tunaomba ile pale. Okay, na ile hii hapa.
Ehe.
Hii ni ya
Jamani, nyoli na hiyo kanzu.
Kwa nini kidege na kundi lako?
Kidapu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.